Yesu hakuna mahali aliwahi kumsema kiongozi wake vibaya until mpaka alipokuwa tayari kwa consequence. Yaani alipokuwa tayari kwa kukosa, now I'm ready, I want to die. Yesu sasa ni wakati wangu wa kufa. Kwa hiyo I want to do this so that I can die. Nahitaji kufanya jambo hili ili niweze kukamatwa na kupigwa na kuuawa. Yesu mwenyewe. Angalia kitabu cha Luka sura ya 13 mstari ile wa 31. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha, Mafarisayo walimwendea wakamwambia, toka hapa uende. Wanamwambia naomba muwe makini. Maana tunayosikia hiyo tumeambiwa. Yaani mtu mmoja anatengeneza tukio, anatushawishi, anamshawishi mtu ili kuharibu umma. Mbaya sana. Mbaya sana. Hasa si viongozi wa dini, tafadhali. Viongozi wa dini tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tuna influence kubwa katika jamii. Please tafadhali. Tusikubali hasa viongozi wa kiroho na viongozi wa dini. Tusikubali. Inawezekana mtanipiga vita niko sawa, lakini tusikubali kuharibu umma tunaoongoza kwa misingi ya kuwatia hasira na chuki ambayo sio msingi wa kanisa. Sasa tusikubali sisi kuwa Mafarisayo, tusikubali. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine. Mafarisayo wanamwambia Yesu, toka hapa uende mahali pengine. Wanamwambia kwa sababu Herode anataka kukuua. Kwa sababu Herode anataka kufanya nini? Kukuua. Akawaambia, nenda mkamwambie yule mbweha. Kwa mara ya kwanza Yesu kwenye maneno yake, kwa mara ya kwanza Yesu anaongea maneno magumu kwa kiongozi wake mkuu. Anambia, nenda mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa. Kwa mwambie, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Pamoja na hayo imenipasa kushika njia yangu leo na kesho na kesho kutwa. Kushika njia yangu kwamba sasa mimi niko tayari sasa hivi, wakati umefika, leo na kesho nitatoa pepo, lakini siku ya tatu mimi naondoka mimi. Na mimi na njia yangu. Pamoja na hayo imenipasa kushika njia yangu leo na kesho na kesho kutwa. Alisema siku ngapi? Tatu. Kwa kuwa haimkini nabii aangamie nje ya Yerusalemu. So angalia Yesu mwenyewe alikuwa anajua kwamba nimeongea neno hili, najua consequence. Then mstari wa 35 anamaliza anasema hivi, angalieni nimewaachia nyumba yenu, nami nawaambia hamtaniona tena kamwe, hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Yesu mwenyewe alipokwisha kusema neno hilo, mwambie mbweha, alikamatwa. Consequence. Please, vijana wa Tanzania, vijana wenzangu, ndugu zangu, jamaa zangu, msikubali kuingia kwenye consequence, kwenye mazingira ambayo yataharibu future yenu. Don't try to do that. Fanya biashara zako, fanya kazi yako, fanya huduma yako. Nchi yako ni nchi ya amani, furaha na utele. Na mkumbuke, nishawahi kusema hatuna Tanzania mbadala. Ukienda nchi jirani unaulizwa passport, unaitwa mkimbizi. Unaweza mpaka cheti cha COVID, mpaka cha maini. Hauingii hivi. Hauna Tanzania, hauna nchi nyingine kukimbilia. Please, Tanzania msiandamane. Naomba kweli, na mtaandamana, ni uhakika. Hamtaandamana, hamtaandamana. Hamtaandamana. Ana uhakika. Ile ni prophetic. Ikatiki boss. Na nawasihi sana, tulia, kuwa na self control, have self control. Na niwaambie, naomba niwaambie kitu. Nimeongea haya kwa sababu najua consequences. Jambo lolote utalofanya katika dunia hii, hasa la kumwataki kiongozi wako au mtu yeyote nyumbani kwako au kwenye mji wako au kwenye nchi yako au kwenye nyumba yako, uwe tayari kwa consequences. Uwe tayari na matokeo. Uwe tayari na consequences. Get ready for consequences. Ukijiposition kwamba I want to do something Nahitaji kufanya jambo kwa mtu fulani au kwa mtu au kwa jamii fulani au kwa kiongozi, mtu hasa ambaye ni kiongozi wako, uwe tayari kwa ajili ya consequences. Na Mungu awabariki sana. Na Mungu awabariki sana.